Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Majina yangu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini muda huu kama unavyoona, niko katika shule ya nasari inaitwa Dhahabu Day Care Center, ambako leo wanafanya mahafali ya 7. Mkurugenzi wake anaitwa Madam Chiko, lakini ameweza kutoa punguzo la gharama kwa wale ambao wataleta watoto wao mwakani. Unaweza ukampigia simu kwenye namba 0687 46 4 60 1. Narudia tena 0687 46 46 01 au 0718 28 53 84. Shule hii inapatikana hapa jijini Dar es Salaam, wilaya Ilala, kata ya Msongola. Kwa hiyo ukipiga namba hiyo utapokelewa kwa bashasha na utakaribishwa vizuri. Ongea naye umsikilize, hata kama una pungufu kidogo atakusikiliza, kwa sababu huyu amekuwa ni mama wa watu.
Kwa majina naitwa Chiku Saidi Nangwanda, ni mkurugenzi wa Dhahabu Daycare Center. Dhahabu Daycare tunapatikana Msongola, wilaya Ilala, na nyingine iko Chanika kwa Singa. Leo tulikuwa na graduation ya watoto wetu ambao wameenda kumaliza kuingia standard 1 mwakani. Kwa hiyo tulikuwa tunawaaga watoto wa top class kwa ajili ya kuingia darasa la kwanza mwakani. Nipende kuwashukuru kwanza wageni waalikwa wote tuliowaalika kwa kuja, lakini pia nawashukuru wazazi. Wazazi wao ndio wamekuwa watu wa kwanza zaidi, kwa sababu wao ndio walinikabidhi watoto wao wakiwa wadogo, wengine wakiwa na mwaka mmoja, wengine mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, lakini leo hiyo wamefikisha miaka 5, 6 na wamefikia katika hatua yao ya kwanza. Sasa hivi wanaenda kwenye level ya pili. Kwa hiyo level ya nursery imeisha leo, wanaingia kwenye level ya primary. Nawashukuru sana. Dhahabu Daycare tunafanya vizuri kwenye malezi ya watoto, tuna
Asante sana. Kwa majina naitwa Ramadhani Bale, ni mdau wa elimu, lakini pia kwa siku ya leo ni mgeni rasmi katika mahafali ya 7 ya Dhahabu Day Care Center. Mahafali imefana vizuri, tumepata chakula vizuri, lakini pia watoto wamefanya maonyesho mbalimbali ya kitaaluma. Hakika Dhahabu Day Care Center ni kituo kizuri cha kulelea watoto wadogo. Sisi sote ni mashahidi. Endapo vituo kama hivi havitapata usimamizi mzuri wa watoto, kunajitokeza changamoto mbalimbali, lakini kwa hapa usimamizi na uongozi wa shule ni mzuri, ukiongozwa na mkurugenzi Madam Dhahabu. Na katika kipindi hiki cha likizo, ninawashauri wazazi wahakikisha kwanza kuwa karibu na watoto wao, kwa sababu kuna sheria za haki za watoto ambazo katika bara la Afrika zilianza 1989 na hapa Tanzania kwetu ilianza kutekelezwa rasmi be implemented mwaka 2009 chini ya ilisainiwa wakati wa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais ambaye mstaafu. Hivyo ninampongeza sana mkurugenzi wa elimu kwa kuanzisha kituo hiki ambapo kwacho watoto wanajifunza na wanalelewa katika kiakili, kiroho na kimwili, ambapo wanaanza safari yao ya kimaisha. Msingi ukiwa bora tutapata msingi ukiwa bora pia inatusaidia kupata viongozi bora na wataalamu mbalimbali katika fani mbalimbali ambazo ni muhimu na zinatusaidia katika jamii, mfano walimu, kazi ya daktari, mwanajeshi, magereza, polisi, maafisa utumishi na viongozi wengine wa kadha.
Naitwa Magdalena Naftali Edward. Mimi ni mzazi wa Brooklyn Method Samuel anasoma hapa Dhahabu, yuko baby class, na kama mlivyoona shule yetu ya leo ilikuwa nzuri, tunashukuru Mungu. Kama tunavyoona shule yetu ni nzuri, mazingira yake ni mazuri, ufaulu wao ni mzuri, watoto wanafundishwa lugha zote tatu, wana Kiingereza, Kiswahili pamoja na French. Kwa hiyo tunaweza kuwashauri pia wazazi wengine mfanye hamasa ya kuwaleta watoto wenu hapa. Wakimaliza actually hamtojutia, kwa sababu walimu wake wako vizuri, mkuu wa shule uko vizuri.
Naitwa Shifa Evaristi, ni mzazi wa mtoto ambaye amehitimu hapa shule ya Dhahabu Daycare. Ni shule nzuri, inafundisha vizuri, Mandhari mazuri, wanajitahidi kwa kweli, shule nzuri. Kwa sababu hapa inaishia nursery, kwa hiyo inabidi atafute shule nyingine ili aweze kuendelea. Wawalete watoto wao Dhahabu, kwa sababu mimi mtoto wangu amesoma hapa na amekuwa mtoto wa kwanza kutoka Januari mpaka leo amegraduate, anashika nafasi ya kwanza, yupo vizuri, wanafundisha vizuri. Kwa hiyo kama kuna mtu anakaa maeneo haya, ni vizuri akamleta mtoto wake ili apate elimu bora.
Nitambulishwa, naitwa Hamidu Rafael Silvester, ni makamu mkuu wa shule ya Kananura Nursery Primary and Secondary School. Unaweza kujiuliza kwa nini leo tumefika Dhahabu Daycare Center. Ni kwamba Dhahabu wamekuwa wadau wetu wazuri, wamekuwa wakituletea watoto wanaojiunga na darasa la kwanza. Ni kweli wanafanya vizuri sana, na sisi pale Kananura Primary Schools, baada ya watoto kutoka Dhahabu wanakuja shuleni kwetu na kujiunga na masomo ya darasa la kwanza hadi darasa la saba, na wengine kuanzia form 1 hadi form 4. Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha hadi sisi kuja Dhahabu Daycare, na kuna vitu vingi pia vinasababisha mtoto wa Dhahabu Daycare atoke Dhahabu aje Kananura Primary School. Kwa sababu Kananura Primary School tumejikita vizuri. Cha kwanza tumejipanga, kuna madarasa ya kutosha, na kwa sera ilivyo, ndugu mtangazaji, Kananura School ukifika pale hamna darasa ambao wanakaa watoto zaidi ya 40.